Welcome back. Let's now take a look at all the sports stories making headlines tonight. Now, the Kenyan team to this year's World Cross Country Championships, slated for 10th this month in Florida, has expressed optimism ahead of the global showpiece. The team, which consists of 35 athletes, is set to leave on 5th and 6th of this month.
Athletics Kenya unveiled a formidable athletes for the 46th edition of the World Cross Country Championships as Kenya prepares for another assault on the global stage. Kenya will be seeking to defend the overall crown it clinched in Belgrade, Serbia last year, where the country reigned supreme after hauling an impressive 11 medals, 6 gold, 2 silver and 3 bronze medals. The world 10-kilometer record holder Agnes Ngetich will spearhead the challenge in the senior women's 10-kilometer race.
Training yetu imekuwa mzuri, tumefanya vizuri. Na tunapoenda huko tunamjalia tu Mungu atupe uwezo ili tuweze tukakuja na gold.
Imekuwa mzuri, nashukuru coaches wametuguide.
Sema asante, tunawapromise wa Kenya tukienda huko Florida, tunaenda kufanya vizuri.
Hii team imekuwa ikifanya vizuri haswa wakiwa wasichana, wamekuwa discipline, wametuonyesha discipline ya hali ya juu sana.
Wasichana wako wazuri, tunaombea tu Mola ili wakienda kumenyana na wale wenzao wapate nguvu ya kuwezesha hao washindane na wale wenzao.
The 2023 World Silver medalist Daniel Ebenyo will lead the men's team, which also features rising star Ismail Rokito, Edwin Bett, Robert Koech, Weldon Langat, Shadrack Koech, Dennis Kemboi, and Kevin Chesang.
Kwa training imekuwa mzuri, naweza sema tumekuwa tukifocus more of barriers, strength training pia juu pale pia si rahisi.
We are ready. Because we have worked hard and we have worked for it. We are very excited to be there.
Rudi Nairobi and ile kitu tunaiona timu iko sawa.
Frederick Muki for EasyFriday.